Inawezekana wewe ambaye unanisikiliza kwa siku ya leo unafanya biashara mtandao, lakini upo kwenye dimbwi la msongo wa mawazo kwa sababu ya biashara yako kutokwenda vizuri. Bidhaa ziko nyingi sana hapo kwako, hauzi hata moja, au watu wanakutafuta lakini mwisho wa siku hawarudi. Umeshakuwa na appointment nyingi au umekutana na watu wengi kwa taarifa juu ya biashara ambayo unaifanya, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye anaingia kwako au ambaye anakubali kuweza kusajiliwa kufanya biashara ambayo unaifanya. Na hii inamaanisha kwamba kuna matamanio makubwa inawezekana kuweza kukuza timu yako katika biashara mtandao unaifanya. Inawezekana uko kwenye Forever Living, inawezekana upo kwenye BF Suma, inawezekana uko kwenye SuperLife, inawezekana uko kwenye AIM Global. Inawezekana biashara yote ni mtandao unaifanya, lakini unakuwa kwenye msongo wa mawazo kwa sababu ya vitu hivi. Biashara zinakutazama nyingi sana, unasubiri, unataka kupata fedha kwa ajili ya kusomesha watoto wako, unataka kuweza kuachieve goals fulani, uweze kupata gari, uweze kupata safari, lakini stress zinakuwa nyingi kwa sababu hakuna bidhaa unaiuza, hakuna mtu hata mmoja ambaye inawezekana anaingia kwenye biashara ambayo mwenyewe vile vile unaifanya. Wengi wanakuambia bwana, biashara yenu, bidhaa zenu zina bei kubwa sana, kwa hiyo siwezi nikaingia, au gharama ni kubwa kuweza kujoin. Kwa umekuwa na stress na unataka kuweza kukata tamaa. Sasa nisikilize kwa makini kwa sababu somo la siku ya leo linakuhusu kwa asilimia kubwa kuweza kusaidia kujua nini ambacho unapaswa kuweza kukifanya ili uweze kuondokana na msongo huu wa mawazo ambao una kwa sababu ya kushindwa kuweza kuuza bidhaa zako, inawezekana katika mitandao ya kijamii na nje ya mitandao ya kijamii, au vile vile unashindwa kuweza kufanya nini? Recruitment, kuweza kuuza timu ambayo una, kwa sababu tukiangalia kwenye biashara za mtandao, network marketing, mafanikio hayaji kwa kuuza bidhaa tu, lakini vile vile ukuaji wa timu yako unachangia kwa biashara yako kuweza kukua, au wewe mwenyewe kuweza kupanda katika level mbalimbali ambazo zipo kwenye kampuni ambayo mnafanya nayo kazi. Sasa mada siku ya leo tunazungumzia mambo mawili ambayo huumiza vichwa vya wafanyabiashara wengi wa network marketing. Na inawezekana ikawa ni mara yako ya kwanza kuweza kunisikiliza katika video hii ya somo la siku ya leo. Kwa jina naitwa Lazaro Samwel, ni mwandishi wa vitabu, mtaalamu mbobezi katika mambo ya mauzo na utafutaji wa masoko, lakini vile vile ni professional copywriters, nikiwa nimejikita vile vile kuwasaidia wajasiriamali wafanyabiashara kuwa na ujuzi wa kuwasaidia kuweza kupresent bidhaa zao kwa sahihi katika soko ambalo wameweza kuchagua na kuuza kwa wepesi zaidi. Sasa tuangalie vitu hivyo viwili ni vitu gani ambavyo huwa vinaumiza vichwa vya wafanyabiashara wengi katika tunasema network marketing, au kwa wengine huwa tunasema ni biashara ya mtandao. Kitu cha kwanza of course ni kwenye kuuza bidhaa. Asilimia kubwa wafanyabiashara wengi katika network marketing business bado wana changamoto kubwa sana. Hata naona unisikiliza hapo. Hizo bidhaa zako ambazo zipo nyingi au bado unazo nyingi haujaweza hata kwa mtu mmoja, ni kwa sababu kwa asilimia kubwa wafanyabiashara wengi wanadhani ule ujuzi ambao wanapatiwa katika seminars, ujuzi ambao wanapatiwa katika timu zao unajitosheleza kuweza kuuza bidhaa ambazo wanapewa kwenye makampuni. Sasa hii kitu ndio kimefanya watu wengi kwamba mtu anapoenda kupresent bidhaa yake, mtu anabaki kuweza kuona bidhaa yake ni ya bei kubwa kuliko uthamani wa ile bidhaa ambayo anaiuza. Ni kwa sababu unakosa ujuzi wa namna ya kuweza kuuza bidhaa yako kwa walengo wako katika soko ambalo upo. Kwa kinachobaki ni kwamba unajikuta unapopresent bidhaa yako, unaelezea bidhaa kama bidhaa au unaelezea kampuni ambayo nimefanya production ile bidhaa. Kwa hiyo mtu hawezi kuelewa. Kwa sababu tukiangalia katika kanuni ya mauzo, mtu hanunui kile unachokiuza, lakini anunua sababu ya kile ambacho unamuuzia, sababu ya kile ambacho unamuuzia. Na mara nyingi tunapozungumzia sababu ya kile ambacho unamuuzia, ni kazi ambayo bidhaa hiyo inaweza ikafanywa kwa huyu mlengo wako. Sasa unapoielezea bidhaa yako, hauielezei bidhaa kama bidhaa yako. Unajikuta kwamba unatakiwa kuelezea bidhaa yako kama daraja. Sasa wengi wetu huwa tunaelezea bidhaa kama bidhaa. Hatuielezei bidhaa ambazo tunazo katika biashara ambayo tunaifanya kama daraja la kuweza kufikisha mteja wetu sehemu fulani ambaye anatamani kuweza kufika. Wengi tunaelezea bidhaa kama bidhaa tu, lakini tunashindwa kuweza kuipresent bidhaa as a bridge, as a vehicle ya kuweza kumfikisha huyu prospect sehemu fulani ambaye anatamani kuweza kufika kwenye maisha yake. Sasa hii ni skills ambayo wengi tunaikosa. Namna ya kuweza kuuza wengi tuna miss sana. Na ninapozungumzia kwenye kuuza, tunazungumzia vile vile utafutaji wa masoko, kwa sababu hauwezi ukauza kama uko vizuri kwenye marketing. Kama uko vizuri kwenye marketing hauwezi ukauza bidhaa, kwa sababu at the end of the day marketing ina involve kuweza kutambua kundi lako sahihi ambalo linaweza likasaidikika au linaweza likanufaika na kile ambacho unakiuza. Kwa hiyo kama haujui nini maana marketing, kama haujui namna kuweza kujimarket, mwisho wa siku unaweza ukajikuta bidhaa yako sahihi unaimarket kwa kundi ambalo sio sahihi, au bidhaa yako unaiongelea kwa watu ambao hawastahili kuweza kusikiliza kile ambacho unakiongelea kuhusiana na bidhaa ambayo ni unaiuza. Unajikuta kwamba hauuzi, Kwa sababu vile vile utashindwa kuweza kuelewa marketing. Marketing ina involve kwanza kuweza kuidentify soko kwanza, ujue soko. Baada ya kuweza kujua soko ambalo litakuwa sahihi kwa kile ambacho umechagua kuweza kukiuza au kwa kundi la bidhaa fulani ambalo umechagua kuweza kuliuza, tunasema kwamba sasa unakuja kufanya tunasema una identify sub market. Kuna market, kuna sub market. Na mfano nimebase kwenye soko la mambo ya weight management. Tuko general, hilo ni market. Lakini kwenye weight management tunaweza tukafanya tukisema kwenye soko la health, health ni market. Lakini ukija kwenye weight management ni sub market. Lakini bado ukisema weight management bado upo kwenye uwanja mpana ambao hautakusaidia kwenye kuuza kwa wepesi. Inabidi uweze kufanya niche marketing. Uweze kufanya niching. Sasa kwenye niching ina maana kwenye weight management unakuwa specific zaidi kwamba kwenye weight management unataka kuweza kufocus na kundi lipi sana sana. Ndio unakuja kwenye masuala ya mambo ya market segmentation kwa lengo la kuweza kupata target audience. Sasa wengi hatujui haya, ndio maana kwenye kuuza bidhaa zetu inakuwa changamoto kwa sababu hatujapewa huu ujuzi katika seminar au katika timu ambazo tupo kwa leaders ambao tunao katika biashara ambazo tunazifanya. Sasa hii ni kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaumiza watu vichwa kwenye network marketing, na wengi wanaishia kuweza kuwa na mabidhaa mengi ambayo yako ndani hayauziki, au mtu anakuwa na bidhaa lakini anaziuza kwa discount kiasi kwamba hanufaiki, yani hapati profit nzuri ambayo inawezekana kampuni ilipanga aweze kuuza bidhaa kwa kiwango fulani, aweze kupata faida fulani ambayo ni nzuri, na ambapo mwisho wa siku akisema arudi kwenda kuchukua bidhaa zingine, at least kuna kibonus fulani ambacho anakipata au anajisogeza kujisukuma juu katika level zingine katika biashara ambayo ni anaifanya. Sasa cha kufanya ni lazima uweze kutafuta skills ambazo itakusaidia kwenye kuuza. Ina maana uweze kutafuta ujuzi wa mauzo na utafutaji wa masoko. Namba mbili, kupata downliners ambao ni potential. Hicho ni kitu ambacho kwa ma network marketer wengi ni changamoto sana, kinaumiza kichwa sana. Na ni kwa sababu gani jambo hili limekuwa likiumiza ma network marketer wengi, hasa kwenye kupata downliners ambao ni potential kwenye timu zao? Kitu cha kwanza ni kwamba wafanyabiashara wengi katika network marketing tunakuwa na wrong motives ya kutafuta downliners, au tunakuwa na wrong motives kwenye kufanya prospecting. Namaanisha nini? Kuna kitu kimoja ambacho nimekiobserve sana kwa wafanyabiashara wengi wa network marketing kwamba what are focusing sio kutafuta watu ambao tunaweza tukawasaidia na wao wakatusaidia sisi. Tunatafuta watu ambao watatusaidia sisi zaidi, nikimaanisha tunaangalia watu wenye fedha tu za kuweza kununua kile ambacho tunakiuza au kile ambacho tumewambia kinaweza ikawasaidia. Sasa hapa tunakuja kwenye upande huu hapa, unajikuta kwamba unachagua watu wengi ambao wana uwezo wa kununua, alafu mwisho wa siku unawalazimisha kuingia kwenye biashara. Kwa unajikuta unajaza watu wengi wenye uwezo wa kununua bidhaa lakini hawana uwezo wa kufanya biashara na kukuza timu ambayo ni unayo. Na hii inakuja ni kwa sababu unakuta kuna vitu ambavyo hauviconsider pindi unapokuwa unafanya prospecting, au unasema hauna prospecting skills nzuri ya kuweza kuidentify a wrong prospect na a right prospect ambaye mwisho wa siku unataka kumconvert kuweza kuwa ni customer na akawa ni downliner wako. Na nirudie kitu kingine ambacho ni muhimu sana kwamba sio kila anaye purchase bidhaa kwako anapaswa kuweza kuwa downliner wako. Sio kila mmoja. Kuna watu ambao wana sifa za kuendelea kuwa ni madownliner, ambao wana sifa za kuwa madownliners, na most of the time uta identify kwa namna ambavyo utakuwa unaongea na mtu kwa maswala ambayo unamuuliza na kwa majibu ambayo anakupatia. Na kuna watu ambao wana deserve kuweza kuwa ni macustomers tu wa kuweza consume bidhaa ambazo mnauza kwenye kampuni zenu. Usilazimishe mtu. Sasa wengi wetu tunapoona mtu ana uwezo wa kuweza kununua product, tunalazimisha huyo mtu vile vile aweze kujoin kwenye biashara, kitu ambacho kinasababisha sisi kuweza kupata downliners wengi ambao sio potential kuweza kukuza team. Na ndio unakuta anakuambia kwamba na watu karibia 1000 na watu labda 200, watu 50, lakini ambao active ni wawili. Angalia, rudi nyuma kwenye prospecting strategies zako ambazo unazitumia, uliweza kuidentify a potential prospect ambaye mwisho wa siku angekuwa ni downliner mzuri? Au wewe ulikuwa unaangalia kipi sasa? Ulikuwa una consider vitu gani kuweza kuona huyu mtu anapaswa kuweza anaweza kuwa ni mtu sahihi katika timu ambayo ni unaijenga? Inawezekana ni mtu kwa anapaswa kuwa tu mtumiaji wa bidhaa, hakupaswa kuweza kuwa downliners. Umeona? Kwa ni lazima kuwa unaangalia vitu unavyoongea na mtu uweze kujua huyu anapaswa kuweza kuwa downliners au hapaswi kuweza kuwa downliner. Ni huyu anapaswa kuweza kubaki kununua bidhaa tu au anapaswa kuweza kuingia kwenye kufanya biashara na sisi au aweze kuwa ni members pia kwenye kampuni, lakini vile vile aweze kuendelea consume bidhaa.
Kwa sababu tunaweza kukutana navyo au makundi, utakutana na watu wa namna hiyo. Unavyoongea nao lazima utajua kabisa kwamba huyu akiingia kwenye biashara timu yangu lazima mwisho wa siku nitapata shida sana. Utatumia muda mwingi alafu mwisho wa siku kuna manufaa mengine. Nadhani ushakutana na aina ya madownliners ambao yani wao hawana ile motivation ya kufanya biashara, lakini wana consume vizuri bidhaa. Na kuna wengine ambao utakutana nao umemwingiza ni downliners, lakini yuko moto kweli kwenye kubuild team zaidi ya kuweza kuuza products au consume products. Hawa watu tunakutana nao. Kwa hiyo kama mfanya biashara lazima uweze kuwa na hii communication skills ya kuweza kuidentify huyu ni mtu anaweza kafaa kuweza kuwa downliners au anaweza kafaa kuendelea kuwa ni customer katika biashara. Sasa wengi wetu hii inakuwa ni stress kwa sababu hatuna vitu vya kuweza kuvizingatia kama sifa za mtu ambaye anapaswa kuweza kuwa kwenye timu yako au anapaswa kuweza kuwa downline wako. Ni vitu vya msingi kuweza kuzingatia. Kwa hapa nachokuonesha ni kwamba ni vizuri ukahakikisha kwamba unapata skills za kuweza kuuza bidhaa. Ni vizuri vile vile ukawa na prospecting plan with prospecting ndani yake, of course unakuwa na strategies ambazo zitakusaidia kuweza kupata wateja wa kudumu na zitakusaidia kuweza kupata watu ambao wana sifa za kuweza kuwa ni potential downliners kwenye timu ambayo ni unaijenga. Na usilazimishe mtu ambaye anapaswa kuweza kuwa downliners umlazimishe kuweza kuwa ni consumer product zako. Sawa, kuna madownliners ambao ni consumer products, lakini kuna wale wengine ambao wao tu ukiwaona, ukiwaangalia kwa maongezi tu, what they need of ni product tu kuweza consume product zako. Usiwalazimishe kuweza kuwa ni madownliners wako. Wewe tu make sure kwamba una stick nao, uendelee consume kile ambacho ni unakiuza. Sasa vitu hivi kama mpaka sasa hivi vinaendelea kupa shida kwenye kuuza bidhaa, lakini vile vile kuuza bidhaa kwenye mitandao ya kijamii na nje ya mitandao ya kijamii, lakini au vile vile kwenye kupata downliners ambao ni potential. Kuna program ambayo nimeweza kuianzisha na nina wanafunzi wengi wa network marketing, kwa sababu hizi skills zote ambazo nashare na wewe kwa ufupi ni kwa sababu tayari nina wanafunzi ambao nawafundisha na wengi wao wamekuwa wakileta matokeo kuhusiana na kile ambacho nafundisha katika biashara ambazo wanazifanya. Na wewe ningependa kuweza kuintroduce hii program kwa sababu ni program ambayo ni potential, ni program ya digital marketing. Na programu hii ya digital marketing ni imeinvolve vitu kadhaa ndani yake. Vitu hivyo ni vitu gani labda niweze kuelekeza? Na mfano unapochukua programu hii ya digital marketing ndani yake unapata vitu gani au unaenda kujifunza vitu gani ambavyo vitakusaidia katika biashara ya mtandao ambayo unafanya? Kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi biashara ya mtandao hauwezi kuifanya kizamani tena. Yanaweza ukaniambia unatoka nini kutafuta ma prospect, unazunguka mitaani, unaenda kwenye nyumba moja baada ya nyingine, unatafuta ma prospect. Utatumia nguvu nyingi sana, utatumia muda mwingi sana, lakini matokeo ambayo utapata kwa strategy hii itakuwa ni ndogo sana. Lakini matumizi ya mitandao ya kijamii yanakusaidia kwamba kile ambacho utakiinvest una uhakika wa asilimia kubwa sana kuweza kurudisha hata mara 10 zaidi yake. Sasa digital marketing ni unaenda kujifunza namna ya kuweza kutumia mitandao ya kijamii kufanya prospecting kwa lengo la kuweza kupata downliners. Kupitia digital marketing unapata ujuzi ambao utakusaidia pia kujua namna ya kuweza kumarket bidhaa au fursa katika kampuni ambayo unaifanyia kazi. At the same time, kupitia digital marketing program unapata ujuzi ambao utakusaidia kuweza kuuza bidhaa yako kwa mtu ambaye yuko mbali au mtu ambaye yuko karibu. Huwa anaongeza na vitu vingine ndani yake, namna ya kuweza kuconduct appointment ambayo unakuwa nayo au ili uweze nini cha kufanya uweze kupata appointment ambazo zitakuletea matokeo mazuri. Sasa ndani ya digital marketing program utajifunza namna ya kufungua mitandao ya kijamii, kuifanyia settings zote za kitaalamu, lakini vile vile kuweza kuelewa feature mbalimbali kwa manufaa ya biashara yako. Mfano Instagram, Facebook, WhatsApp ni mitandao ambayo ina features nyingi ambazo kama hautazielewa utabaki tu kuziangalia na zitakunufaisha yote, wakati kuna wenzako wengine ambao wanazitumia kupata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo kwenye digital marketing utajifunza namna ya kufungua mitandao ya kijamii, mfano kama ni Instagram, ni Facebook, utafungua Facebook, tutaenda utafungua page, utaelekezwa namna ya kufanya settings zote za kitaalamu. Utaenda vile vile kwenye Instagram utafundishwa namna ya kuweza kuifungua Instagram na kufanya settings zote za kitaalamu. Kama unatumia WhatsApp Messenger utafundishwa kutumia namna ya kuweza kufungua sa WhatsApp nyingine ambayo ni WhatsApp Business maalum kwa ajili ya wafanyabiashara na kuweza kufanya settings zote ambazo ni za kitaalamu. Baada pale utaenda of course utajifunza namna unavyotakiwa kutumia mitandao ya kijamii kibiashara, kuanzia kwenye kuandika matangazo kitaalamu, nikimaanisha utapata basic knowledge ya copywriting skills ambayo na imani itakusaidia kuacha copy copy messages za watu wengine tu na kushare kwenye magrupu ya WhatsApp kutafuta watu wa kununua bidhaa au kutafuta watu wa kuweza kuwa downliners wako. Kwa hiyo utafundishwa namna ya kuandika matangazo kitaalamu ambayo yatakusaidia kuuza bidhaa, lakini vile vile yatakusaidia watu ambao mwisho wa siku unaweza ukafanyia registration na kuweza kuwa downliners wako katika biashara ambayo unafanya. Utajifunza vile vile kufanya matangazo ya kulipia au tunasema ni sponsoring ads. Kwenye sponsoring ads sisi katika digital marketing imegawanyika katika makundi matatu. Kwenye kufanya sponsoring ads utajifunza basic, utajifunza vile vile ni pre-advance ya sponsoring ads, lakini utakuja kwenye advanced training ya kufanya haya matangazo ya kulipia, unasema sponsoring ads kwenye Facebook, Instagram vile vile. Utafundishwa kutumia hashtags kitaalamu zaidi hasa kwenye mtandao wa Instagram. Utafunzwa jinsi ya kutumia zile hashtags kitaalamu zaidi. Lakini tatu, utajifunza namna ya kuuza ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Hapo utafundishwa namna ya kumwandaa mtu kabla ya kumfuata inbox, namna ya kuongea na mtu kwenye simu, kuweka appointment, kusoma saikolojia ya mteja ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Hii utafundishwa kwa sababu kwa mitandao ya kijamii huwezi kuandika tu tangazo tu ili mradi, lazima uweze kujua huyu unayemwandikia ana saikolojia namna gani, huwa anapembua mambo kwa namna gani. Hauwezi ukampigia tu mtu simu unaongea naye afu ukategemea uweze kufanya mauzo. Unatakiwa uongee na mtu kwenye simu kwa namna gani. Hauwezi ukamfuata tu mtu inbox leo alafu ukategemea uweze kununua bidhaa yako. Ni kwa namna gani utakaweza kumapproach mtu, nini ambacho unapaswa kufanya kabla kumapproach mtu inbox. Kwa hivyo ni vitu ambavyo utajifunza kwenye digital marketing program ambayo ipo na tumeweza kuiandaa kwa ajili ya wafanyabiashara ambao wanapaswa kuweza kutumia mitandao ya kijamii kutafuta masoko ya bidhaa zao, lakini vile vile kuongeza mauzo ya biashara zao. Kwa hivyo ni vitu ambavyo utajifunza kwenye program hii ya digital marketing. Na program hii kipindi cha nyuma kwa unaifanya kwa shilingi ilikuwa ni 100,000, ulikuwa inabidi uweze kuwekeza kiasi cha shilingi 100,000, lakini kwa sasa hivi kwenye hii program ni shilingi 200,000. Shilingi 200,000, na tunapoelekea of course itazidi kupanda kwa sababu ya kile ambacho kipo ndani yake. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni 100,000, tumeenda kwenye 200,000. Tunategemea mwezi unaofuata kuweza kuwa ni 200,000 na 250,000 kutokana na vile ambavyo vitu ambavyo tunazidi kuviboresha kwa wafanyabiashara. Na hii hatufanyi kwa sababu labda ni kitu cha kawaida, pana. Mafunzo ya digital marketing haya ambayo tunatoa ni yako more advanced na yanakupa uhakika kwenye biashara yako. Ukiangalia hapa kuna wengine, watu wengi sana ambao na wao wanajifunza, kwa sababu ukiangalia masomo hayo unaweza ukalipia hata zaidi ya shilingi 300,000, 400,000 kwa watu wengine, lakini sisi tunakupatia kwa your own advantage ili uweze kunufaika zaidi au ili uweze kubadilisha mwelekeo wa biashara yako kabisa. Ukiangalia hapa tuna wanafunzi wengi ambao wanaendelea kujifunza. Hawa ni wanafunzi wa mambo ya network marketing na wao wanaendelea kujifunza. Wapo ambao wanaendelea kujifunza. Kuna wanafunzi wetu ambao wanajifunza kila siku, tunakuwa na discussion maalum ambazo tunazifanya, waandishi wa mambo ya copywriting skills, waandishi wa headlines hizi. Kwa hiyo wapo wengi ambao na wao pia wanaendelea kujifunza. Hawa wote ni wanafunzi. Hizi zote ambazo unaziona huku ni wanafunzi ambao wapo kwenye madarasa yetu. Wengine ambao okay, hawa pia wako kwenye network marketing na wenyewe wanaendelea kujifunza. Kwa ni masomo ambayo ni muhimu sana, ni muhimu sana. Huyu kwenye aina ya mazoezi ambayo ninafanya mambo ya copywriting skills, haya ni mazoezi ambayo anafanya. Kwa instead kuweza copy message kwa watu wengine, unatengeneza za kwako mwenyewe binafsi. Unaona? Wako wengi ambao wako kwenye network marketing na wanapata haya mafunzo. Kwa hiyo nakusisitiza sana, make sure unapata mafunzo haya. Huyu mfano from yuko India, na yeye ni anapata mafunzo yake yuko kwenye network marketing business. Kwa hiyo na wewe ni vizuri kuangalia kwa jicho lingine masomo haya, kwa sababu yatakusaidia sana kuweza kuinua biashara yako na kutokuwa na stress au kuweza kuchanganyikiwa kwamba sifanyi mauzo, sipati downliners. Utasaidikika sana kwenye haya masomo ambayo tulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel. Kama kuna swali lolote au kama ungependa uweze kupata utaratibu zaidi wa kozi hii ya digital marketing, unaweza ukatafuta inbox alafu nikakupa maelekezo zaidi.